Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba Waziri wa Madini na Uchumi wa Baharini Ali Hassan Joho ameahidi kushirikiana na Wizara ya Ardhi ili kutoa vyeti vya umiliki wa makundi ya wavuvi katika ufuo wa Ziwa Victoria. Akizungumza katika ufuo wa Ogal, kaunti ya Kisumu, Joho alisema kwamba unyakuzi wa ardhi kwenye ufuo wa ziwa hilo umechangia pakubwa kudorora kwa hadhi ya wavuvi, kwani serikali haiwezi kuunda miundombinu katika ardhi yenye utata. Serikali ilitenga jumla shilingi bilioni 1.4 kuimarisha miundombinu katika fuo 9 za Ziwa Victoria.
Here right now, I have got my committee member. I just want you to stand up, and we were very much fond of you as our deputy party leader. And now it's like you declining fish stock and water inlet interference have threatened city. It is founded in early 1970s with Honorable Hassan Ali Joho, Cabinet Secretary, Ministry of Blue Economy.
Tunafaa tuangalie the entire lake region. Kama kuna mtu binafsi amechukua landing site ya wavuvi, ajipange, itarudi kwa wavuvi tu. Lazima irudi kwa wavuvi. Si namna hiyo? Irudi kwa nani? Ndio wajenge hapa vitu vya kuendelea. Na mimi nimesikiza haya yote mmesema ya licensing, we will sit with the Governor Anyang' Nyong'o to harmonize. Hiyo ni shida ambaye sioni kitu kubwa. Si yule Anyang' Nyong'o ni yule tu wetu tu, ama ni mwingine? Si ni yule yule tu? Bas, tutakaa tutaongea na yeye and we will agree on how we will move forward.